Naam, bila shaka ni taarifa ya kusikitisha kutoka Nanyuki. Matumaini yetu kwamba uchunguzi mwafaka utafanyika ili kukabiliana na kisa hicho. Tukiachana na hayo ni kwamba zoezi la upigaji kura katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Baringo Kusini limekumbwa na matatizo ya mitambo ya kubaini wapiga kura pamoja na idadi ndogo ya wapiga kura. Matatizo haya ya mitambo yameshuhudiwa katika vituo vingi ikiwemo kituo cha shule ya upili ya Marigat na Kimorop, japo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasema tatizo hilo litatatuliwa na zoezi la kuhesabu kura tayari limeshang'oa nanga.
Shughuli nzima ya upiga kura iliyokuwa imesubiriwa na wapiga kura zaidi ya 35,000 wa eneo bunge la Baringo Kusini iling'oa nanga jinsi ilivyokuwa imeratibiwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
I've had my reservations about that. I would have wished that there was a live transmission of the same results. I've had a word with IEBC. They've confirmed that it's going to be manual transmission, and they say that they will try to have everything fair, but I'm still concerned about it.
Wao wako independent kama ni uamuzi wao hivyo, na waliona ni bora kwa sababu ya shida ambayo wanalo, then hatuna budi bali ni kutii na kufuatilia hivyo. Tutafuata tu wakati huo, tukiona kitu ambayo sio mzuri tutasimama na tutasema hii sio mzuri, hatuungi hii. Lakini kwa sasa sioni kitu ambayo naweza kulete wasiwasi yeyote kwa raia. So kwa ajili ya hiyo lazima tuongee mambo mazuri ili raia wasikasirike kwa mambo ambayo haitakuwako.
Lakini japo IEBC ilikuwa imetoa wito kwa wenyeji kujitokeza kwa wingi na kutekeleza wajibu wao wa kikatiba na kumchagua mbunge atakayewawakilisha bungeni, idadi ya waliojitokeza haikuwa ya kuridhisha kulingana na tume hiyo ya IEBC. Maafisa wa IEBC wanasema idadi hiyo ndogo huenda ilisababishwa na ukosefu wa uhamasishaji wa kutosha kwa wapiga kura kabla ya kuandaliwa kwa zoezi hilo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anasema mitambo ya kubaini wapiga kura awali yalikumbwa na matatizo katika vituo mbalimbali, hususan katika shule ya upili ya Marigat, Kapchichir na ile ya Kimorot, japo hilo likatatuliwa na zoezi hilo kuendelea.
The results from the voting, you cast your ballot paper, it's paper. It's about paper results. So the results will be physically counted, the forms will be filled, the results will be displayed here, and the same result is displayed at the tallying center. So when you talk about transmission, transmission is just a path. A path. So technically, in terms of the service provider, if transmission is not going to happen, the results will be the same, and they are as credible as it can be. So that's just one small path of which doesn't affect the final outcome.
Lakini afisa wa kituo cha Marigat Douglas Chesire anasema zaidi ya wapiga kura 486 hawakupata fursa ya kupiga kura baada ya mitambo hiyo kufeli. Chebukati amesema vituo vya kupigia kura vilifungwa mwendo wa saa 11 jioni kabla ya zoezi la kuhesabu kura kuanza rasmi saa 12.
The commission will ensure that your vote is counted. We are in as a commission to deliver the elections to the Kenyan people in a free, fair and credible environment. So that's my appeal.
IEBC imehakikishia wenyeji kuwa ifikapo kesho asubuhi mshindi wa wadhifa huo atakuwa amejulikana kwa kuwa zoezi hilo lilifanywa kwa njia huru na haki. Victor Nabiswa, KUTV.
Naam.